Kikangoni Live ya ukurasa wa Facebook wa EATV leo hii umekutanisha mashabiki na mwigizaji mahiri wa filamu Tanzania Yusuf Mlela, ambaye kwa muda wa saa 2 ameweza kujibu moja kwa moja maswali ambayo watu wamekuwa nayo kumuhusu yeye. E-Newz imelifuatilia zoezi hili kwa ukaribu mkubwa na kushuhudia namna ambavyo Yusuf Mlela anavyowajibu kwa umakini maswali ya mashabiki na wadau wanaomfuatilia msanii huyu. Baada ya kutoka kijasho Kikangoni Live, E-Newz tukakutana na Yusuf tukamuuliza joto la maswali ya Kikangoni lilikuwaje, na hapa kafunguka kama ifuatavyo.
Kiukweli kwanza nimefurahi leo mimi kukaa hapa, maanake kukaa Kikangoni ni kuwa karibu na mashabiki zako. Kiukweli nimependa wakati mwingine maswali ambayo nimeulizwa, lakini wengi wao walikuwa wananiuliza sana kuhusu mimi na Hemedi PhD kwamba tuna ugomvi au la, lakini tu labda niwajibu kwamba kwa sasa hivi sisi hatuna ugomvi, sisi ni wasanii ambao tunashirikiana na tunafanya movie kama kawaida. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo mimi nilikuwa naulizwa sana kupitia Kikangoni. Kikubwa naweza kusema nimependa sana kwa Kikangoni, na washauri wasanii wengine wasiogope, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya jamii, na kama unafanya kazi kwa ajili ya jamii, manake jamii ndio inakufuatilia wewe, kwa hiyo lazima ikuulize kile ambacho unajisikia. Kikubwa naweza kuambia mafans zangu kwa ujumla na wapenzi na wadau wa filamu kwamba nimejipanga. Nilikuwa nimekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, miezi kadhaa, lakini nilikuwa najipanga kwa sababu kwa sasa hivi mimi sitafuti jina, mimi natafuta heshima.
Baada ya kumaliza na Yusuf, sasa kaa tayari kuchat na star mwingine mkali juma lijalo tena katika Kikangoni Live ambayo inakujia kupitia www.facebook.com/eatv.tv pekee. Njoo Kangwe Live. Sikimbie. Msanii wa muziki Zedanto ambaye ametokea huko nchini Kenya kwa ajili ya kufanya show ambayo imeripotiwa kula za uso kwa kutopata wahudhuriaji, ameibuka na kulitolea ufafanuzi swala hili ambalo linaweka rekodi mbaya kabisa katika historia ya muziki wake. Zedanto ameongea na E-Newz kwa kirefu na kusema kuwa katika ziara yake huko nchini Kenya alipata changamoto mbalimbali kutokana na muandaji wa show aliyekuwa anafanya naye kazi kutokuwa mwaminifu, ambapo pia msanii huyu amekanusha taarifa za yeye kuishiwa kiasi cha kukosa nauli baada ya maonyesho yake kufeli. Huyu hapa Zedanto akieleza zaidi swala zima la ziara yake hiyo ilivyovurundwa.
Taarifa iko tofauti kwa sababu sikuwa na show Busia wala sikuenda kufanya show Busia, na hata hivyo huko tulipoenda kuna artist fulani ambaye nilikuwa nimeenda kumsupport. Si tumeenda, nimeenda Nairobi, nimepokelewa vizuri, tukaenda mpaka eneo la tukio, eneo la show. Lakini kufika kule baada ya kufanya show, kitu tofauti alichokifanya jamaa baada ya kuzipokea zile show, kwa sababu ni mtu wa kitungi kitungi hivi design, so akazichukua zile pesa akapotea nazo hivyo. Unaona, ingawa sisi tulikuwa ugenini, lakini binafsi nilikuwa na watu sita ambao wananiangalia. Kwa yule jamaa, katika pesa ambazo alipewa, alipewa pesa za hoteli, alipewa pesa si vyakula, si kila kitu kama huduma za wasanii zinavyokuwa. Lakini yule jamaa hizo pesa zote akafanya michakato yake mingine na akapotea na pesa design kama hizo hapo. Show sasa kilichofanyika, kwa sababu jamaa hakufanya yaani hakuitangaza ile show. Na short club ilikuwa imejaa, lakini sio kivile.
When they see someone with a disability, they always focus on the disability. You know, that perception is something that I want to kind of...
Mwanariadha mlemavu wa Afrika Kusini Oscar Pistorius ameangua kilio tena mahakamani hii leo wakati mtaalamu wa masuala ya risasi alivyokuwa akielezea jinsi mwanariadha huyo alivyomfyatulia risasi mpenzi wake na kumuua. Mtaalamu huyo Captain Chris Mangema ameambia mahakama kuu ya Pretoria kuwa Pistorius alikuwa amesimama umbali wa futi 7 kutoka mlango wa choo uliofungwa wakati akifyatua risasi maeneo ya katikati ya mlango na kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp. Captain Mangema amesema risasi zilipenya mlango wa choo usawa wa chini ya mabega ya Pistorius iwapo alikuwa amesimama bila kuvaa miguu yake bandia. Pistorius amekuwa akisisitiza alikuwa amevaa miguu yake bandia wakati wa tukio hilo la Februari 14 mwaka jana. Ama kweli Valentine's Day jamani ina mambo. Pole sana Pistorius. God is with you.
Hello East Africa, naitwa Yusuf Mlela, ni msanii wa maigizo Tanzania. Unaangalia E-Newz na Dominic. 5 baby.
Yeah, moto ni ule ule, pisha njia Smith Dominic Nyarifa vroom, chezea kaa pembeni nipite. Okay, katika alfa yetu kuna bibi na wajukuu zake amependeza kabisa. Amesema naitwa Onesmo Masasi kutoka Heka Manyoni na mpai bibi yangu Paulina J Kabarata na dada yangu Site na Chema Hala, thank you. Kuna ndugu mwingine anasema naitwa na Samir Malembo wa Mazimbu Road Morogoro. Hey, Chiwaso. Me? Mpo. Napenda kuwasalimu baba yangu Rahim Malembo na mama yangu Tatu Magwila pamoja na shangazi yangu Tunu, bila kuwasahau Wahabi na Mnyamisi wa Sunya. Chezenya lifa utasubiri hala, utasubiri mpaka bahari kauke. Kuna brother mwingine anasema naitwa Samuel Kazora, hala kwa wana wote na mwanangu Rose wa Makongo juu.
Pupoi. Brother na samaki wake kabisa hapa anawakilisha kutoka Kigoma, anasema hi kaka Nyarifa back again. Mohamed Mugondo Kindi, kitu cha mgebuka hicho from Kigoma, na pai tena feta wote timu Ichande, bila kumsahau mama yangu Nusra Kindi, pia Salma Chato Mugabo, karibu Kigoma. Thank you very much, tuko pamoja usi katika video ala 5 yetu Chezea, it's always entertainment. Z.